Wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi dhawi shiraf alazim. Waislam, baada ya kumshukuru Allah jalla jalaluhu na kuzitaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, leo nitakusomea faida ambayo inapatikana katika Suratul Hadid katika silsila ya darasa zetu na katika mwenendo mzima wa darasa zetu. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala ajalie hizi darsa ziwe ni zenye kuleta manufaa na mafanikio katika umma huu wa Kiislamu. Inshallah, leo faida ambayo inapatikana katika Suratul Hadid. Qala Ibn Abbasi radhiyallahu ta'ala anhuma, amesema Ibn Abbasi, Mwenyezi Mungu amwiradhi. Anasemaje Ibn Abbas? Asema ismullahul a'zam, jina tukufu la Allah, fi sita ayatin min awwali Suratul Hadid. Jina hili lipo katika aya sita za mwanzo katika Suratul Hadid. Sura hii idha hamalaha almuqatilu lam yusibhu sayfun wala ghairi. Aya hizi sita za mwanzo ukiziandika kwenye karatasi, kisha karatasi ile akaibeba mtu ambaye anapigana vita na maadui, basi halitompata panga hata moja, wala kitu chingine chochote hakitompata. Aya sita za mwanzo za Suratul Hadid ukiziandika kwenye karatasi, kisha ile karatasi ukakaa nayo mfukoni kwako, ukaenda mtu anayepigana vita katika uwanja wa makafiri, basi lam yusibuhu sayfun wala ghairihi, hatopigwa na panga wala kitu chochote. Kwa aya sita za mwanzo hizi ziandike kwenye karatasi, alafu kaa nazo katika mfuko wako. Ikiwa unaenda kupigana vita na maadui, basi kitu chochote kibaya hakitokupata kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini pia watanfa'u lilhuma walwarami, na sura hii ukichukua maji ukayasomea kisha ukampa mtu anywe mwenye homa au mtu mwenye uvimbe katika tumbo, basi atapona homa yake na uvimbe wake utaondoka. Kwa hiyo faida hii inapatikana katika Suratul Hadidi, mtu mwenye homa, mtu mwenye uvimbe, lakini pia adui yoyote hatoweza kukupiga upanga katika uwanja wa kivita. Kwa hiyo faida tatu hizi ndizo zinapatikana katika Suratul Al-Hadid. Inshallah, kama una uvimbe, kama una homa, nenda kaitumie sura hii kwa ajili ya kutibu matatizo yako. Mwenyezi Mungu atakufanyia wepesi inshallah. Na ukihitaji kuungwa katika grupu langu la WhatsApp, basi nitumie SMS kwa namba zangu za WhatsApp 0777 79 93 59 ili nikuunge katika grupu la WhatsApp upate faida kubwa kama hizi kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tukutane katika vipindi vinavyokuja mbele. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.